Naam, ni matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa studio zetu ndogo zilizopo maeneo ya Tabata, Dar es Salaam, Tanzania. Shukran za kipekee kwako wewe mtazamaji ambaye unaendelea kutazama kituo chako bora kabisa cha habari, michezo na burudani. Hii ni Hatua TV ikirusha matangazo yake popote pale wewe ambapo unapohitaji, sisi tupo. Kumbuka tu ya kwamba mimi ni Akashi Mtenda Zungu la Daba ya Dar es Salaam. Utakuwa nami mwanzo wa kipindi mpaka pale ambapo itakapokuwa tamati ya sisi kuendelea kuwepo hapa. Karibu na tuendelee kujumuika pamoja. Hii ni Hatua TV.
Okay. Nadhani sauti inajieleza vema kabisa na unafahamu poa ni nani ambaye yuko mbele yetu leo. Moja kama kati ya watu ambao wamekuwa gumzo katika mitandao ya kijamii kwa siku za hivi karibuni mara baada ya moja kati ya kituo kikubwa nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla, Wasafi Media, kutangaza jukumu lao la kutafuta vipaji vilivyoko mtaani kwa watu ambao wanaamini wana uwezo mkubwa wa kutangaza, lakini pia wanaweza kaungana nao moja kwa moja katika shughuli za utangazaji. Huyu ni Zungu kama ulivyomsikia, vocal inajieleza, ana uwezo mkubwa sana wa kucheza na microphone. I wish hata angebaki milele Hatua TV. Leo tunaenda kupiga naye story nyingi zaidi. Ilikuwaje akashtukia mchongo huo, na je, baada ya kufika ushindani ulikuwaje? Historia yake kwa ufupi, yeye ni nani, kazaliwa wapi, na vipi changamoto ambazo anakumbana nazo kila siku katika maisha ya mwanadamu. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV, Hatua TV with you everywhere. Bwana Zungu, mambo vipi mzee baba?
Mambo poa bro.
Kwema?
Safi kabisa.
Umepoa, alijisemea Mwijaku.
Nimepoa, nimetulia, nimechill. Wenyewe wanasema nimetulia, nimepoa, nimechill.
Moja kati ya vitu ambavyo Mwenyezi Mungu huwa anatoa kwa kila mmoja na hawezi akafanana na mtu yeyote ule ni sema kipawa ama kipaji. Blaza, una voko moja kali sana. Huenda watangazaji wengi wanajitutumua kupata voko kama ya kwako. Uligundua lini kama una kipaji cha utangazaji?
Niligundua kupitia watu ambao ninaoishi nao. Wao ndo wanajua kwamba mimi vipi nikoje, kwa sababu ni mtu wa watu, wakaelewa kwamba wewe una kitu ambacho cha kufanya. Na baada ya hapo nikaanza prosesi ndogo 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 na mazoezi kwa wingi zaidi, alafu kilichojiri tukio kama hili. Kwa talent bwana, na vipaji vingi tu, si utangazaji pekee.
Ona, exclusively kupitia Hatua TV leo Zungu la Dar anakwambia kumbe ni multi talented person, si utangazaji peke yake, bali ana uwezo mkubwa zaidi wa kufanya vitu vingine. Ni vitu gani hivyo, labda kwa uchache, Bwana Zungu?
Mimi napiga ngoma, mimi nacheza ngoma, mimi naimba, mimi nachora. Yep, na baadhi ya matukio mengine mengine tu.
Hongera sana.
Asante sana bro.
Yawezekana tunamfahamu Zungu la Dar kama alivyokupa intro kidogo hapo mwanzo. Nadhani umefarijika na umejua kweli mtu uwezo upo. Kwenye upande wa comment tutaniambia mengi zaidi, lakini leo tungependa kufahamu kwa ufupi kidogo, kama hutojali, historia yake. Je, Zungu ni mwenyeji wa Dar es Salaam? Na kama ni Dar es Salaam, ngoma vipi? Je, ni Mzaramo au mtu gani? Ilikuwaje akajua kucheza ngoma? So nikianzia na swali la msingi, Bwana Zungu, majina yako halisi unaitwa nani? Umezaliwa wapi? Na mpaka kufikia hapa, labda elimu yako, background yako kwa ufupi kidogo.
Mimi naitwa Akashi Mtenda. Ni mwenyeji wa mkoa wa Mtwara. Wilaya ya Tandahimba, kijiji tarafa Mahuta. So taarifa ya wazazi walisema kwamba nilizaliwa hapa Dar es Salaam, lakini baada ya hapo darasa la kwanza mpaka la saba mkoani. Baada ya hapo nikarejea Dar es Salaam tena. Toka hapo sijarudi tena Mtwara mpaka leo.
Ko wewe na ndugu zetu, anyway tutakuja baadaye huko. Asili yako ni kijana wa Mtwara,
Makonde. Lakini kama nimezaliwa hapa, wazee wananiambia nimezaliwa hapa, kule nimeenda tu kusoma na kujua lugha. Mimi Mzaramo basi.
Makonde wa mjini wewe.
Downtown here.
Okay. Samahani, labda nipende kuzungumza hiki kwa sababu ni issue ambayo inagusa taifa kwa ujumla. Kwa upande wa wazazi wako, je, tumebahatika wote wapo hai?
Wazazi wangu wote wako hai. Yeah. Baba yupo hai, mama yupo hai na wadogo zangu wapo hai, japo tu wadogo zangu wengine wawili wametangulia mbele za haki, basi tulobakia tunalisongesha gurudumu mpaka pale ambapo Mola atakapoamua na yeye sasa zamu imeisha, lakini yeye ameamua kwamba tusiondoke kabla hatujatimiza lengo ili jamii itambue kwamba dunia kuna kitu kinakuja.
Safi sana, najivunia wewe na naamini mzazi wako popote pale alipo, shout out kwao. Naamini wametuletea kiumbe ama binadamu muhimu sana katika jamii yetu kwa sasa. Bwana Zungu, nikirejea kwako, tunafahamu dili kubwa ambalo limekufanya ukatrend na kufahamika sana katika mitandao ya kijamii ni issue ya ile presenter search ambayo ilikuwa inaongozwa na Wasafi. By the way, tunawashukuru wao kwa sababu wamefanya tukufahamu. Una lipi la kuzungumza na baadhi ya watu ambao wamekufahamu kwenye yao mashindano? Je, kuna nini nyuma kabla ya hayo mashindano? Haso zako zilikuwaje? Ulishajaribu kutafuta nafasi ya utangazaji sehemu nyingine yoyote?
Nilishajaribu sehemu nyingi mno, nyingi kweli kweli, lakini katika hizo zote hakuna hata moja ambayo imeweza kuleta matokeo. Lakini mara baada ya kuzunguka huku na kule, unaweza ukataguliwa bwana, ukasema basi sawa, tukupe muda tukusikie, lakini mwisho wa siku ukiona kwamba huyu jamaa anataka kutuua huyu, lazima zitokee figisu figisu ambao waliopewa idara zile, mwisho wa siku na bwana wewe bwana haufai hapa, inabidi tukupe nafasi ya kupumzika kidogo. Sasa unapumzika kabla hujanipa hata kitengo cha kusema kwamba nisikike. Bwana tukienda radio nyingine bwana hapa utakuwa kwenye kitengo cha voice over tu. Basi sawa. Wanakupa kama majaribio, mwisho wa siku unakaa ndani ya wiki, wiki mbili, mwisho wa siku napo wanaona huyu jamaa, afu idara yenyewe ya management inakubali, afu anasema da. Afu wao sasa wapambe waliopewa hivyo vitengo kusimamia wanasema huyu hafai, unajua sijui kama nini sijui, basi figisu figisu, mwisho wa siku inakuwa propaganda tu zinakuwa nyingi, afu na wewe mwenyewe unasema bwana ipo siku tu. Ipo siku.
Na binafsi naamini ipo siku huyu ni star wetu wa baadaye, popote ambapo Mwenyezi Mungu alimwandikia kuwa, naamini atafika hapo. Nikirudi kwako tena, samani pia hii inaweza ikawa personal. Kwa namna ulivyo, by the way, watu wengi wamekuwa na changamoto sana za ninyi watu kidogo ambao wana ulemavu wa ngozi. By the way, ndugu mtangazaji, tunavyosema Zungu la Dar haimaanishi ni mzungu, ni Mwafrika mwenzetu kama alivyosema ni Makonde, lakini ambaye Mwenyezi Mungu alipendezwa azaliwe akiwa katika rangi hiyo, ambaye kidogo ana matatizo tuseme, ama nashindwa kueleza moja kwa moja, lakini nadhani utakuwa unanielewa. Kuna changamoto gani ambazo mnakumbana nazo watu ambao wana ulemavu wa ngozi, tukianza na wewe, ambazo hutakuja kusahau?
Changamoto ni nyingi sana katika harakati zetu ambazo tunazopitia. Unajua wengi wanakuchukulia kama mtu ambaye upo upo tu, ambaye hujui chochote katika jamii, si ndivyo? Lakini mwisho wa siku wengi wanakuangalia kama kitu ambacho acha ajabu kidogo, anaweza kweli kufanya vitu vya kuonyesha katika jamii, lakini inabidi tuende navyo tu hivyo hivyo. Changamoto zimekuwa nyingi kutokana na mfumo wa mazingira ambayo tunaoishi nayo, lakini kubwa zaidi ambayo iliyotuletea changamoto kubwa sana ni yale matukio ya kuwanauana yale, mwisho wa siku yale ndio yameleta changamoto kubwa mpaka kufikia hatua watu kuwa na hofu kubwa sana. Watu wengi wamekuwa na hofu kubwa sana kutoamini watu wengine, lakini ukiwa na hofu halafu una kitu cha kufanya, jamii yenyewe ndio hii, inabidi tu ujichanganye, maisha yaendelee. Halafu mwisho wa siku kama litatokea family life, kama halitotokea asante Mungu. Kila hatua, kila mara, kila wakati Mungu kwanza, halafu mengine yanakuja. Unajua kwa sababu unapomtanguliza Mungu inawezekana pia ikawa ndo Mungu amekuandikia vile, ama kuna tukio limetokea, ama sio vile. Lakini hayo yote ni maisha, kwa sababu wenyewe wanakuambia hujafa hujaumbika. Unaweza kusema kwamba huyu si chochote, si kitu, ukajiona bora zaidi, lakini mwisho wa siku wewe ambaye umesema hapa kuona mtu si bora, alafu mwisho wa siku ukaonekana wewe si bora zaidi, kwa sababu tayari umepata tukio ambalo limekusababishia kutokuwa na baadhi ya viungo ama kuondoka kabisa duniani, vitu kama hivyo. Lakini kikubwa, asante Mungu kwa kila jambo linalotokea. Kubwa zaidi, nawapa pole sana ndugu zangu, marafiki zangu, dada zangu, ndugu zangu wote ambao waliopatwa na matukio kama haya, na baadhi ya watu wengine ambao wana hofu. Sasa hivi tusiwe na hofu, tuendelee kujiamini na kujiachia, kwa sababu ni watu kama watu wengine.
Tusiwe na hofu, tuendelee kujiamini kwa sababu ni watu kama watu wengine. Bonge moja la ujumbe, naamini hata wewe ambaye unaamini unaweza ukanufaika ama ukatajirika kupitia kiungo chochote cha ndugu zetu ambao wana albinism. I say amini ni binadamu kama binadamu mwenzio. Nirudi kwenye safari yako ya utangazaji, umekutana na changamoto nyingi sana maeneo tofauti tofauti. Ilikuwaje uliotea huo mchongo wa Wasafi na kitu gani kilikusukuma zaidi kwenda kushiriki?
Kitu ambacho kilichonisukuma, lakini mchongo ni ulitangazwa kwenye media zao, bwana kuna taarifa hivi na hivi na hivi, mambo yakawa sawa. Lakini pia hii si mara yao ya kwanza ujue, na mimi nishawahi kushiriki katika mashindano tofauti tofauti pasipo kujali ni koje ama vipi. Na katika mashindano hayo ambayo nimewahi kushiriki sijawahi kufeli sana yani. Na kama nimefeli basi chuki tu za watu na raia ambao wapo pale, kama walipanga mipango yao basi uweze ukashinda. Lakini kama ni kweli wanahitaji kipaji lazima ushinde. Niliwahi kushiriki mashindano ya TMT kwa mara yangu ya kwanza. TMT niliwahi kushiriki yale. Niliposhiriki nilifanikisha kufika hatua ya 10 bora, lakini sasa kutafuta wale 5 bora pale ndo kukawa na figiso figiso, lakini mwisho wa siku nikaja tu kusikia taarifa kwa watu ambao waliwahi kuingia kambi, wakasema kwamba bwana bosi amelalamika sana, kwa nini walikuacha mtu kama wewe, halafu uwezo ulikuwepo na jamii ilikuwa inakutazama, halafu na wao walikuwa wanakuhitaji kinoma noma. Basi bosi akasema vipi tena, mbona mmemwacha yule jamaa? Hata wao wenyewe namna walivyoongeongea ikawaje, kwa sababu kuna mzee mmoja naye alipita pale, tukakutana mtaani, ndo akawa ananiambia hizo taarifa. Nikasema basi bwana, isiyo shida, mapambano yanaendelea. Wenyewe wanasema luta continua continua continua, mapambano yanaendelea.
Uzuri ni kwamba hukuwahi kuchoka na hujawahi kufikiria kuacha kabisa. Na huu mchongo wa Wasafi wao ilikuwaje?
Huu mchongo bana, mimi niliusikia tu kwenye radio bana, matangazo tunahitaji presenter sijui nini, mfunga Wasafi. Siku hiyo nasikiliza Wasafi, nasikia bana leo kuna taarifa mpya sijui nini sijui nini. Asema ngoja nisikilize taarifa mpya. Baadaye kwenye the switch ndo wakatoa hiyo taarifa. Baada ya hapo ikawa nasikiliza maelekezo mengi zaidi. Mwisho wa siku ilipofika na mimi nikasema huko huko itajulikana tu.
Na vipi mashindano ya namna hii kwako ilikuwa ni mara ya kwanza kushiriki?
Si mara yangu ya kwanza, nishawahi kushiriki tu mashindano mengi mengi tu, mengi mengi sana, sana tu yani.
Na mtu yeyote akisema bwana Zungu la Dar, ni kitu gani ambacho unajivunia zaidi kuwa wewe?
Mtu akisema Zungu la Dar, najivunia kwanza kipawa nilicho nacho. Kwa sababu vipaji vyangu najivunia kwa sababu vyote sinajisifia, najua. Sijisifii, najua. Hata jamii ambayo naishi nayo, kwa sababu ni jamii ambayo nimejikita sana kuishi na watu wao pia wanaongea. Sasa ile nayo wananiambia bwana pambana tu, bana ndugu yangu, utafita, utatoboa, ipo siku tu tutasikia katika anga za kimataifa. Basi na mimi nasema hapa hapa tunapoendelea kukaza buti, kwa sababu nikisema nikate tamaa nitakata tamaa, nitafanya kitu kingine, alafu hicho kingine tena nitaanza mwanzo, alafu mwisho wa siku kile kinatakiwa kutoboa, alafu unaanza unajikuta tena haupo, wenzako washapiga hatua, alafu unaanza tena upya. Hatusikiki. Inabidi kusimama na sehemu na kitu chako kimoja ulichonacho, hata kama vitu vitatu vinne ulivyo navyo, basi pambana navyo ili vyote kwa wakati huo huo uishi navyo, usiviache. Inaweza ikawa huku au huku au huku. Mimi naigiza pia hivyo. Mwigizaji mzuri tu, bora kabisa yani, tena mwigizaji nguli kabisa.
Kwa maana hata dili la mtu yeyote akiwa na film yake na anahitaji mpiga kazi tayari uko ndani.
Mimi niko tayari na namhakikishia sitamwangusha, na asinichukue eti kwa sababu namchukua kama albino huyo namweka kwenye kitengo cha anikome kabisa hicho kitu.
Akuchukua kama mwigizaji mwingine.
Anichukue kama anamchukua JB, anichukue kama anamchukua Ray na waigizaji wengine, na aniweke kitengo chochote, mimi nitampigia kazi. Lakini mambo ya kunichukua albino huyu sijui nini, dharau sitaki.
Safi sana. Mimi narejea kwenye kauli yako ya mwanzo kwamba binadamu wote ni sawa na tuko sawa.
Ndoto yako ni nini hasa kupitia matangazo na mashindano haya mapya ya Wasafi Presenter Search? Matazamio yako ama matarajio yako, na mmefikia hatua gani labda kwa watu ambao wanakufuatilia?
Kwa wadau ambao mnanifuatilia, mashindano yamefikia pazuri. Nishafikia hatua ya fainali. Na fainali inafanyika kesho kutwa pale Mwananyamala, zamani kulikuwa mahakama kwa Kingunge pale. Hapo ndipo tunapoenda kufanya fainali. Kikubwa dua, sara, maombi mengi, naamini nitatoboa na sitawaangusha wote ambao walioonyesha ushirikiano katika mitandao ya kijamii, wote walioonyesha uwezo kwamba naweza. Naamini kabisa sitawaangusha, nitaenda kuwawakilisha na nitafanya kazi kubwa, kwa sababu ni uwezo ninao na kila kitu ninacho, nia, uwezo, malengo, dhamira ninayo. Naamini kabisa naenda kufanya kitu ambacho hakuna hata mtu yoyote ambaye amekiwaza kukifanya hicho kitu. Hii ni kwa ajili ya watu wote ambao walioonyesha ushirikiano katika mitandao ya kijamii, walioonyesha, walioziona zile klipu, akina Tina wakaziposti wakazirusha katika mitandao ya kijamii. Basi wote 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 nawaahidi nitashinda, na maombi sara kwenu mniombee. Naamini kabisa naenda kufanya kitu kikubwa kabisa kitakacholeta jamii mdomo wazi.
Binafsi tunaamini katika kipaji alichonacho Bwana Zungu la Dar, na hiyo iko wazi, voko ipo, lakini pia kujiamini kwa kiasi kikubwa kabisa. Moja kati ya watu ambao wanajiamini sana. Hebu tupe kionjo kidogo. Saizi tunakupa uhuru wa kipindi chochote, intro yoyote, iwe kwenye upande wa muziki wa nini, maana umesema unafanya vipindi vyote, kwa hatuwezi kukuchagulia. Hebu karibu Bwana Zungu.
Usikose kuungana na Akashi Mtenda kila siku za Jumatatu saa 3 kamili kupitia Hatua TV katika kipindi cha Ujafa Hujaumbika hapa hapa Hatua TV. Hiyo ni voice over hiyo. Lakini kama unahitaji ladha nyingine, ni matumaini yangu kuwa ni mzima wa afya msikilizaji wa Hatua. Ni matumaini yangu kuwa ni mzima wa afya mtazamaji wa Hatua TV popote pale ambapo unapotazama kituo chako bora kabisa cha habari, michezo na burudani. Shukrani za kipekee kwako zikudondokee kwa sababu umekuwa moja kati ya mdau mkubwa kabisa wa Hatua TV. Hiki ni kituo chako bora kabisa kinachorusha matangazo yake siku 7 za wiki saa 24. Kumbuka, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kupitia YouTube Hatua TV, Instagram Hatua TV, WhatsApp wa Hatua TV na Twitter. Kote kote unatupata kwa jina moja tu la Hatua TV. Nikukaribishe katika dakika 10 za ladha 10 za Bongo, kujua nani kapanda nani kashuka, yupi king'ang'anizi, nani katupwa kule katika chati ya mama muziki wa kizazi kipya, ukiwa nami mtu wako wa bei nite Akashi Mtenda Zungu la Damba ya Dar es Salaam kupitia hapa hapa Hatua TV.
Oya, mimi nadhani nikiongeza neno lolote ama ukisha kuja kuisikia sauti yangu baada ya voko kali ya Zungu la Dar unaweza ukahisi na haribu. Kwa kweli na mimi sipendi kuongeza neno lolote kwa sababu uwezo upo. Kikubwa tuendelee kumwombea ndugu yetu ashinde na afikie malengo yake. Ikitokea labda kwa bahati mbaya, maana ni binadamu na kila jambo linaweza kutokeza, ikaonekana umeshinda na una uwezo mkubwa, lakini ikaonekana ukakosa nafasi Wasafi, je, uko tayari kufanya na kituo kingine chochote au kituo cha ndoto yako ni Wasafi?
Nipo tayari kufanya na kituo chochote kile ambacho endapo matokeo yatakuwa sivyo vile ambavyo itakavyokuwa, lakini naamini kabisa matokeo yatakuwa mazuri. Endapo ikishindikana, basi haina shida, nitafanya na kituo chochote na wakaribisha kufanya kazi na mimi, na nawahakikishia kabisa sitawaangusha. Nitafanya kazi bora na kituo kitakuwa bora, kwa sababu amekuja mtu bora anayeweza kufanya kipindi chochote zaidi bora, kwa kila kitu kuwa bora, na hiyo media itakuwa bora, na nitahamisha wasikilizaji, watazamaji watahamia katika kituo bora.
Sisi tunakuombea kila lenye heri kwa sababu Wasafi Media ndio walioleta huu mchongo. Basi tunakuombea na wewe ukawe miongoni mwa watu watakaokuwa kwenye timu ya Wasafi Media vile.